Upande wa maridhiano ambayo limekaa zaidi kisiasa, haya maridhiano yana pacha wake. Pacha wake ni ustahimilivu. Hakuna maridhiano bila ustahimilivu, na ustahimilivu utazaa maridhiano. Sasa maridhiano haya yakoje? Katika kuleta maridhiano, Rais ametumia njia tatu kubwa. Ametumia njia nyingi, lakini tatu kubwa. Moja, aliitisha baraza la vyama, vyama vyote vya siasa nchi hii. Lakini busara zake zikamtuma kwamba hili baraza la vyama lisibaki tu kuwa baraza la vyama kwa haya maridhiano tunayotaka kuzungumza. Akaalika taasisi za kidini, akaalika taasisi za kiraia na taasisi zingine nyingi sana, ili tuelewane, twende pamoja. Tukazungumza kwenye baraza la vyama, kujiuliza kwa hapa tulipo tunahitaji mambo gani ili taifa letu liendelee kuwa taifa la watu wamoja, wenye mshikamano, wenye kuheshimiana, wenye kupendana. Zilitoka hoja nyingi pale. Baada ya pale, Rais akaunda tume ya kusikiliza watu mbalimbali, ya kusikiliza makundi ya Watanzania ili kusikiliza hoja zao. Na hakika baadhi yenu mmepata nafasi ya kwenda. Watu binafsi wamekwenda, wazee wamekwenda, taasisi za kidini wamekwenda, watu mashuhuri wamekwenda, taasisi za kisheria zimekwenda, makundi mengi sana yamekwenda kutoa maoni yao juu ya tufanyeje. Na wakati huo jambo kubwa linalozungumzwa katiba. Lakini nchi hii katiba jambo muhimu sana, kwa sababu nchi inaendeshwa kwa katiba. Lakini vile vile yako mambo mengine mengi ambayo ni muhimu, nayo yalizungumzwa kwenye hicho kikao. Kwa hiyo kikaundwa kikosi kazi, kikaanza kazi. Alipokuwa anazungumza na baraza la vyama, Rais alisisitiza juu ya umuhimu wa Watanzania kushikamana, akijua kwamba yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na angependa chama chake kiendelee kuongoza. Kwa kutambua umuhimu wa mshikamano, akasema hakuna chama chenye hati miliki ya nchi hii. Kwa nini? Kwa sababu kila chama kinachoongoza kinaongoza kwa ridhaa ya Watanzania. Ridhaa hii sisi CCM hatujipi sisi, tunapewa na Watanzania. Ndio maana rais akasema hakuna chama chenye hati miliki. Tufanye kazi ya kuwaridhisha Watanzania, tuwatumikie Watanzania nchi, tujibu hoja zao. Rais alipata fursa nyingine, alikwenda kwenye kituo cha demokrasia Tanzania kinaitwa TCD, Tanzania Center for Democracy. Mara ya kwanza walikuwa na mkutano wao mkubwa kule Dodoma, akaenda kuufungua. Karudia maneno yale yale ya maridhiano, kustahimiliana, uvumilivu, mshikamano wa taifa. Kwa bahati mbaya, katika vikao vyote hivi vya baraza la vyama, Vya Kituo cha Demokrasia, ndugu zetu wa Chadema hawakushiriki, hawakutaka kwenda kwenye shughuli hizo. Ikaundwa kikosi kazi, hawakwenda kwenye shughuli ya kikosi kazi, hawakutoa maoni wala ushauri kwa kikosi kazi. Wengine wote walikwenda, lakini wao hawajaenda. Kwa hiyo hawakushiriki. Sasa rais alikuwa na mawili. Moja, kusema kwamba maadamu wameacha kwenda kwenye shughuli hizi kwa hiari yao, basi waendelee walivyo, wakae na msimamo wao. La pili, njia ya pili ni rais alijiuliza swali akasema hivi, labda wana hoja, labda ni vizuri niwasikilize, kwa sababu kwanza wao ni Watanzania kama Watanzania wengine, lakini na mimi ni rais wao, ingawaje si mwanachama wa chama chao, lakini kwa nafasi yangu ninawaongoza. Akawapa Chadema nafasi maalum. Nina hakika kuna baadhi ya Watanzania wa vyama vingine, hata baadhi ya wana CCM waliowahi kujiuliza, ndugu rais, kwa nini unawapa nafasi maalum hawa peke yao? Walialikwa, wamekataa kwa hiari yao, kwa nini unawapa nafasi? Rais akasema hapana, inawezekana wana jambo ambalo hatulijui, hebu tuwasikilize. Huo si ungwana? Ungwana wa hali ya juu sana. Uwe rais, una madaraka, una uwezo wa kukataa, halafu ukajishusha ukasema hapana, hebu niwasikilize. Si wengi wanaweza hilo. Wengi wangekuwa ngangari, si mmekaa nje, si hamtaki, tutaonana. Rais hakusema tutaonana, alisema karibuni, njooni tuzungumze. Kwa hiyo huku shughuli za baraza la vyama zinaendelea, shughuli za kituo cha demokrasia zinaendelea, shughuli za kikosi kazi kuchukua maoni zinaendelea, lakini ikaanzishwa mchakato mwingine maalum wa kuwasikiliza ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Inataka busara, inataka uvumilivu, inataka unyenyekevu, bila kujali madaraka na nguvu ulizonazo. Unajua wakati mwingine nguvu nazo, ukiwa na nguvu kubwa sana, raha yake ni kutotumia. Raha ya nguvu ni pale ambapo haitumiki. Watu wanajua unayo, lakini hawaioni. Rais akasema hebu njooni niwasikilize. Kwa hiyo mwezi wa Mei mwaka 22 rais akaitisha kikao cha mwino maalum kuwasikiliza ndugu zetu wa Chadema, kusikiliza hoja zao. Mna hoja gani? Kwa nini hamtaki kushirikiana na Watanzania wenzenu kutoa maoni, kutoa ushauri na kadhalika na kadhalika? Na ninyi ni mashahidi, wenzetu wamezungumza sana juu ya maridhiano. Sisi hatujawahi kusema kwa ufasaha kulikuwa na nini kwenye maridhiano, yalianzaje, ilikuwaje, yamefikia wapi.
Hoja ninazosikia ni kwamba maridhiano walioharibu ni wana CCM na serikali yao, Rais Samia hana dhamira njema, hana nia njema na kadhalika na kadhalika. Sasa ni vizuri na mimi leo nikaeleza kidogo mkafahamu wana CCM, lakini kupitia kwenu vile vile na Watanzania nao wakafahamu. Wakaja kwenye kikao pale Chamwino wakiongozwa na mwenyekiti wao, alikuwepo na katibu mkuu wa chama na wajumbe wengi walikuja nao pale, na rais alikuwa na wajumbe wake. Mimi nilikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, waziri wa sera ofisi ya waziri mkuu alikuwepo anayeshughulika na masuala ya bunge, na maafisa wengine wengi wa serikali walikuwepo. Hoja kuwasikiliza, wakaanza kutoa hoja zao pale. Hawana malalamiko mengi, orodha ndefu sana. Wakati wanazungumza, rais anawasikiliza kwa makini, ana kalamu na karatasi, anaandika hoja moja baada ya nyingine, hoja moja baada ya nyingine. Walipomaliza, rais akatoa ushauri kwamba nadhani kwa kuwa mambo ni mengi, hoja ni nyingi, na hoja zenyewe zinahitaji kufanyiwa tafakuri, itabidi zifanyiwe kazi. Akasema mimi nitaunda kamati ya maridhiano ya pande mbili, ya Chama cha Mapinduzi upande mmoja na Chadema upande mwingine. Na kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa chama, akaipeleka hoja ile kwenye vikao vya chama kuomba ridhaa ya chama chake kama taratibu zinavyotaka. Lakini vile vile nayo ni ungwana kuwashirikisha wenzako. Wamekuja wapinzani Chadema, wamekuja na hoja hizi. Mimi nafikiri kama mwenyekiti wenu tuunde kamati ya mazungumzo, mnasemaje? Vikao vya chama vikaridhia, tukateua wana CCM watano, nikiongoza mimi na viongozi wa Chadema watano, akiongoza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Freeman Mbowe. Tumekuwa na vikao mwaka mzima tangu mwezi Mei 2022 mpaka Juni 2023, na tumefanya vikao 11. Wamekuja na hoja zao katika vikao hivyo, na hili halisemwi, hoja zote tulizozijadili kwa mwaka mzima katika vikao 11 ni hoja zilizotokana na Chadema. Hakuna hoja hata moja ya CCM, hata moja. Uungwana gani unataka zaidi hapo? Unasikiliza na wenzetu kwenye vikao wakali, wakati mwingine wanatunyanyasa, ninyi CCM, ninyi CCM, ninyi CCM. Nawaambia sawa, tunasikiliza, tuendeleeni. Serikali, serikali, serikali. Nakaa tunazungumza. Sasa tukawa tunasikiliza hoja zao nyingi. Walikuwa na hoja nyingi sana, kama hoja 12 hivi, ambayo walitaka hoja hizo zifanyiwe kazi. Sitaki kuwachosha kwa namna mazungumzo yalivyokwenda. Lazima nikiri kwamba ingawaje walikuwa na malalamiko mengi na hoja nyingi, Lakini mazungumzo kwa kiwango kizuri, kwa kiwango kikubwa yalikwenda vizuri. Wakati mwingine mnagombana, mnafarakana kidogo. Na lazima niseme hapa, kuna mambo mengine hayawezi kusemwa na wengine, mimi naweza kusema. Wakati mwingine tumeshindwa kuelewana kwenye hoja fulani fulani. Wakati mwingine hoja zingine zinahitaji maamuzi ya wakubwa, si mimi wala si kikao cha maridhiano. Imebidi twende kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi na mwenyekiti wa Chadema. Naomba ruksa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba tuje tukuone. Tunazungumza, anasema basi fanyeni ifuatavyo, hiki niachieni, hili nitalifanyia kazi. Uungwana huo, na hamjatuona tukienda kwenye hivyo vikao, hatusemi, hatuzungumzi, lakini tukikwama tunakwenda kwa rais, na rais anatupokea kwa lengo moja tu, anataka utulivu kwenye nchi, anataka umoja kwenye nchi, anataka mshikamano kwenye nchi, anataka kikundi kimoja ambacho hakijaridhia au hakina furaha mioyoni mwao aingize furaha kwenye mioyo yao, nawe wao vile vile sehemu ya Watanzania wanaojenga umoja wa taifa letu. Tumekwenda mara kadhaa kwa kiongozi wetu. Sasa niwaambie matokeo ya mazungumzo haya ni nini, na mtaona mazungumzo yote yalikuwa ni kutatua hoja, matatizo na malalamiko ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati rais anaingia madarakani, Rais Samia, kulikuwa na wanachama wa Chadema wasiopungua 400 wako mahabusu kwa sababu za kiuchaguzi. Utaratibu ulitengenezwa kupitia taratibu za kisheria, kupitia kwa mwanasheria mkuu, wale waliokuwa mahabusu 400 wale wakaachiwa. Kila jambo tunalolifanya, jibu la Chadema ni moja. Kwanza mlitukamata kienyeji, kwanza mlitumia maguvu kutukamata, mmetutungia kesi. Sawa, umetungiwa kesi, lakini ndio una kesi hivyo. Kesi imetungwa, uko jela, tafuta namna ujitoe. Lakini kaja muungwana kiongozi anasema hebu tufungue ukurasa mpya, tafuteni namna, fungueni vitabu vya sheria, tafuteni namna ya kuwaachia. 400 wameachiwa. Walikuwa na kesi 11 nchini zilizotokana na uchaguzi, na wenzetu wa Chadema wakasema kesi hizi ni za kutengenezwa. Sasa kesi ikishakuwa ya kutengenezwa au isiwe ya kutengenezwa, ndio iko mahakamani, si lazima uishughulikie mpaka ujitoe. Anasema sasa ninyi CCM sikilizeni, hebu futeni hizi kesi 11. Sema kufuta hatuwezi, lakini tutashauriana na vyombo vinavyohusika ili kupata maridhiano, tuone ni namna gani jambo hili linaweza likamalizika salama bila kuvunja sheria, bila kuvunja kanuni na taratibu, lakini vile vile tufike mahali tuelewane, turidhiane. Katika zile kesi 11, 9 haziko tena mahakamani. Zilizoko mahakamani ngapi? 2. Hizo 2 zilizoko mahakamani, moja iko Njombe. Kwa nini? Katika purukushani za uchaguzi kuna raia mmoja wa jamhuri, kuna mwananchi mmoja akafariki, na anayetuhumiwa Chadema. Wanatuambia kwenye vikao, sema hii hamna kitu kama hiki, haya ni mambo yalitengenezwa. Sawa, yametengenezwa, hayajatengenezwa, lakini kuna mtu kafa. Sasa anaachiwaje mtu? Mamlaka hayo anayo nani? Anayo jaji tu. Kafa mtu, huyu mtu ana ndugu zake, ana jamii, ana wazazi wake. Huwezi tu ukasema mtoeni aishe nini maridhiano. Watu wataanza kuuana, alafu baadaye warudi kwenye maridhiano, kesi ziishe. Kwa hiyo kesi moja Njombe ya mauaji, kesi ya pili iko Kibaha hapa ya madawa ya kulevya. Anasema madawa ya kulevya watu wameshikishwa. Du. Sasa sema futilieni mbali, sema madawa ya kulevya huyaendei haraka hivi, yanahitaji taratibu. Kuna kesi zingine sio rahisi kuziingilia, lakini 9 zimefutwa wakaondoka. Kwa hiyo mnaona wanachama wao 400 wameachiwa, walikuwa na kesi 11, 9 zimefutwa, zimebaki 2. Na hizi 2 sio kwamba tumeacha, bado tunazifanyia kazi. Hivi hapa tulipo bado tunazifanyia kazi. Kila siku napokea simu, vipi zile kesi? Naambia ngoja tunazifuatilia. Hatujakata tamaa, pamoja na kuambiwa kwamba sisi tumekwamisha maridhiano. Lengo kutekeleza azma, nia njema ya rais ya maridhiano, kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa. Lakini kuna jambo ambalo nitawaambia vile vile halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Kuna wakati mwingine ili kutatua hizi kesi ilibidi maafisa wa ofisi ya mwanasheria mkuu waende na wanasheria wa Chadema kwenda kufuatilia hizo kesi kwa pamoja, ili waone namna nzuri ya kuzitatua bila kukiuka sheria za nchi. Kweli unaweza afisa wa serikali anaondoka na afisa mwanasheria wa Chadema anaenda kuzunguka nchini kwenda kuangalia makesi, lakini yote hii ni nini? Ungwana. Sema nendeni mkawasikilize. Wamekwenda kule, wanakaa, wanasikiliza, wanasema mimi nadhani hii tunaweza tukaishughulikia tukaimaliza. Kamalizwa. Baadaye wakaja na hoja nyingine, sema tuna viongozi wetu wako nje, waliondoka kwa hofu, kwa kuhofia maisha yao, wako nje ya nchi. Sasa mtengeneze utaratibu ili waweze kurudi, lakini muhakikishie na usalama wao. Ninyi mnawajua viongozi waliokuwa nje, walikwenda nje, na ni kweli viongozi wao walikuwa nje. Alikuwa uko nje Tundu Lissu, alikuwa uko nje Wenje, alikuwa uko nje Lema na wengine. Sasa wanasema ili warudi wahakikisheni usalama wao. Tukawaambia hivi tangu Rais Samia Suluhu Hassan achukue nchi, mmeona kuna mtu ametekwa? Mmeona kuna vurugu yoyote? Hao walioondoka wametishiwa maisha yao, si warudi tu na hamna kitakachotokea. Wasema hatuwaamini, toeni kauli. Tukamwambia Mheshimiwa Rais, hapa kunahitajika kauli. Kauli hii iseme ifuatavyo: kwanza, wakaribishwe kurudi nyumbani. Pili, wahakikishiwe usalama wao.
Rais akasema jambo lenyewe mbona dogo tu. Akamwita waziri wa mambo ya ndani, wakati huo bunge linaendelea, akamwambia waziri, nenda akatoe kauli ya kuwahakikishia warudi, lakini vile vile waombe warudi nyumbani na usalama wao utakuwepo. Tarehe 7 mwezi wa 6 22, waziri wa mambo ya ndani ndugu Masauni alikwenda mbele ya bunge akatoa kauli maalum kwa ajili ya viongozi wa Chadema waliokuwa nje na kuwaambia, tunawasihi mrudi, nchi iko salama na tutawahakikishia usalama wenu. Ninyi mashahidi, wote wamerudi. Kuna jambo limetokea? Hakuna. Waliofaidika nani? Wao. Tukiwaambia hivyo mliofaidika ninyi, wanasema hatukufaidika. Kwanza ninyi wenyewe mmetukosea, tuombeni radhi. Kwa hiyo kabla hatujatoa hiyo kauli ya ninyi mkurudi, lazima kwanza tutoe kauli ya kuomba radhi. Bwana we, hata hii tu ya kuambia rudini tutawahakikishia usalama, nayo ni njia nyingine ya kiungwana, ya kistaarabu, ya kimya kimya, ya kuomba radhi, hivi mpaka tupige magoti. Kwa hiyo tarehe ile 7 mwezi wa 6 Waziri Masauni akatoa kauli. Wakarudi wote, wamerudi. Wote wako nchini, hakuna shida. Hakuna aliyekamatwa, hakuna mwenye kesi, hakuna anaye mwenye vurugu yote, anayepata kashikashi ya aina yote. Baadaye likajitokeza jambo lingine. Wakasema, lakini ninyi mnajua mmekataza mikutano ya hadhara kinyume cha sheria. Na kauli hii si yao peke yao. Kauli hii imezungumza na vyama vingine kwenye baraza la vyama, lakini vile vile nimezungumza kwenye kituo cha demokrasia na maendeleo, na sio wao peke yao, sehemu kubwa ya Watanzania nao walikuwa wanataka mikutano irudi, mikutano irudi, mikutano irudi. Rais akashauriana na serikali yake, mnasemaje? Mimi ningependa kufungua uhuru wa mikutano, mikutano irudi. Mashauriana, uamuzi ukawa ni kwamba mikutano ya hadhara iwepo. Kwa hiyo mikutano ikafunguliwa, au kwa lugha nyingine, lile katazo lililotolewa kwamba marufuku mkutano wa hadhara, lile katazo likaondolewa. Tukawaambia Rais tarehe 3 mwezi wa 12 1923 akatoa kauli pale Ikulu, akatuita vyama vyote, viongozi wote, akatoa kauli kwamba kuanzia leo mikutano ruksa. Wakasema rais ala hajaruhusu chochote, hii ni sheria ilikuwepo tu tangu zamani. Hii mikutano ya hadhara ninyi tu mlifanya ubabe ya kuzuia. Tukamwambia sawa, lakini ilizuiwa. Ilipozuiwa mlifanya huo mkutano, mlifanya? Hamkufanya. Kwa nini hamkufanya? Si mpaka amepatikana mtu ambaye amekaa, ametafakari, amewasikiliza, akasema nadhani hapa hoja ipo, nadhani tuondoe hilo zuio. Kila tulichofanya wanasema hakuna lolote mliofanya, mmetekeleza tu matakwa ya sheria. Sheria ipo, lakini sheria lazima iende na utashi na ridhaa na uungwana ndani yake. Unaweza ukawa na sheria ukaipuuza, na kwa mamlaka alionayo rais akiamua kupuuza sheria, raia wake wengine wanaumia. Lakini akaona tusiende huko. Kwa hiyo tarehe 3 Disemba 23 pale Ikulu Dar es Salaam akaitisha kikao, ikaruhusiwa mikutano ya hadhara. Tukaanza kuona mikutano mingi sana nchi nzima, Watu wakasahau kwamba mikutano iliwahi kukatazwa, kulikuwa na katazo, uhuru ukawa mkubwa, kila mtu anapiga mkutano wa hadhara. Watu wakajisahau, wakasahau kwamba hata aliyeruhusu naye anastahili kufanyiwa uungwana kidogo. Kama unataka kujenga hoja yako, ijenge hoja bila kuonyesha dharau au kejeli kwa mtu mwingine. Wakaanza kumvaa na rais, wakaanza kutoa maneno ya kejeli na dharau. Simeyasikia au nazungumza mambo ambayo sio ya kweli? Wananchi wanaotaka kusikia ni hoja, hawataki kusikia kashfa wala matusi wala dharau. Na mtu akikufanyia ungwana, japo ungwana mdogo, lazima na wewe umfanyie ungwana mara mbili ya kile alichokufanyia, kuonyesha kwamba unathamini. Kwa hiyo mikutano ikafunguliwa. Mpaka hapa mimi nataka niulize CCM, kuna hoja tumepeleka kwenye kikao? Hakuna. Niko kwenye hoja ya 4. Mpaka sasa hakuna hoja ya CCM. Tunawasikiliza wao. Tunakaa tunazungumza, wakati mwingine tunakaa tunazungumza siku mbili, siku tatu, baadaye tunaahirisha, tunakwenda tena baada ya mwezi tunakutana, fanya vikao 11. Hoja nyingine wakaja nayo, wakasema tunadai ruzuku. Sisi tangu uchaguzi umekwisha hatujachukua ruzuku. Kwa kuwa tunazungumza na tumeanza kuelewana, tulipeni ruzuku yetu ya miaka mitatu. Ruzuku inapitia kwenye bajeti ya serikali. Ruzuku yako ya mwaka huu ikipita ndio imeshapita. Sasa wao wanataka ruzuku ya tangu 20, 21, 22, 23. Si mlikataa wenyewe? Sema si tunazungumza, si maridhiano, tupeni hela zetu. Basi tukaenda kwa rais. Mheshimiwa Rais, wanadai hela zao. Rais akasema hela hizi si zangu, hizi hela za serikali, hebu niulize kwanza. Alipouliza akaambiwa, Mheshimiwa Rais, kila mwaka kuna budget na budget ya miaka mitatu iliyopita ndio imeshapita, fedha hizo hazipo. Sasa tunafanyaje? Sema wajibu tu kwamba hizo fedha ndio hamna, watapata kuanzia mwaka huu kwenda mbele. Tukawaambia jamani, hili jambo gumu. Akasema haliwezi kuwa gumu. Ninyi si mko madarakani, si chama chenu, serikali si yenu, fanyeni namna. Rais akasema isiwe shari, akaagiza serikali, hebu tafuteni utaratibu wa kuwalipa ili wapate haki yao ambao walidhulumiwa, wanasema. Na kwa nini walikataa? Walikataa kwa sababu hawakutambua matokeo. Wakasema mkitupa hizi hela basi itakuwa ndio mwanzo mzuri wa kutambuana. Tukasema hatuwapi fedha kwa sababu mnataka mtambue, lakini tunawapa fedha kwa sababu tuko kwenye mazungumzo ya kiungwana, ya maridhiano. Kwa hiyo wakalipwa shilingi bilioni 2.7 madai yao ya tangu uchaguzi ulipokwisha. Nataka niwaulize ndugu wana CCM na ndugu wa Tanzania, wapi Chadema waliwahi kusema kwamba serikali imewalipa bilioni 2.7? Hilo hawasemi.
Hilo hawasemi kabisa, hawajawahi kulisema. Na nadhani ni ungwana tu ni kusema mazungumzo haya yalikuwa mazuri, kwa kweli tulikwenda vizuri, tumeelewana, tulikuwa na madai yetu, madai yenyewe yamepitwa na wakati, lakini watu wamefumba macho, tumelipwa fedha zetu. Ngapi? Sema hatusemi, tuachie hapo. Hata hilo hawasemi, hata tu kusema. Baadaye wakasikia sikia fununu kama vile kuna maneno kwamba wamelipwa ruzuku. Wakasema kwani haikuwa haki yetu? Sema sawa, ilikuwa haki yenu, lakini haki ina wakati, ina muda. Muda ulishapita. Fedha za 21 haziwezi kuja kudaiwa 23. Kwa hiyo wamelipwa bilioni 2.7. Ninachotaka kusema ni nini? Matunda ya maridhiano. Lengo kutuliza nchi, kuwa na amani, kuwa na umoja. Hoja nyingine ikajitokeza, wabunge 19 hawajakaa kihalali bungeni, lazima watoke. Wakatueleza, lazima ni wasifu mabingwa wenye hoja zao kujielezea. Kaeleza kwa kirefu namna kamati kuu ilivyokaa, halmashauri kuu yao ilivyokaa, kura zilivyopigwa, ngapi zilisema ndio, ngapi zilisema hapana, ngapi haikuunga mkono, ili wale wabunge 19 watolewe. Wakati tunazungumza jambo hili liko mahakamani. Kama kuna mahali rais hana mamlaka nayo ni mahakama. Kweli si kweli? Yaani rais atoke aseme sikilizeni, zile kesi zote za mahakamani futeni, na wale watoke, na wale wa kuanzia leo sio wabunge. Wakatuambia hizi mbinu za CCM hizi kutengeneza tengeneza hizi kesi na nini na kadhalika, ili hawa watu, ili hawa wabunge wabaki ndani. Sema sio mbinu za CCM, ni watu wanatafuta haki yao. Kila mtu ana ujanja wake. Mbona ninyi mmefikisha mahali mpaka tukaanza kuzungumza? Na wao vile vile wamekwenda mahakamani kutafuta haki yao. Mahakama ni mahala pa haki. Tukawaambia hili hatuna mamlaka nalo. Tumewasikiliza, tumewaelewa, lakini jambo liko mahakamani. Mna wanasheria wenu, nendeni mahakamani. Mpaka leo kesi iko mahakamani, na mmesikia juzi juzi Mahakama Kuu imetoa hukumu nyingine na kesi imefunguliwa nyingine na bado inaendelea. Hiyo ni sita hiyo. Saba, wametuambia hivi, CCM mmetuudhi sana na serikali yenu. CCM mmetuonea sana, mmetunyang'anya haki yetu katika uchaguzi wa 2019 kwenye serikali za mitaa na 2020 mlitunyang'anya ushindi. Mnajua kwamba sisi ushindi wetu ungekuwa mkubwa sana kama msingevuruga uchaguzi. Sema sasa uchaguzi umeshapita, na lengo la kukaa hivi ni kuhakikisha kwamba haya mnayoyalalamikia yasirudiwe. Mnasemaje? Asema toeni kauli kwamba mmefanya madhambi mengi sana. Halafu hiyo kauli inasaidia nini? Sema vizuri Watanzania wajue. Tukawaambia hivi, wakaja wakatengeneza na kauli ambayo ilitakiwa isomwe na CCM na Chadema. Tukasema hapana, mimi nadhani kubwa kuliko kauli, la kwanza ni kutengeneza nia, dhamira ya kuhakikisha kwamba kasoro zilizokuwepo 2019 na 2020 hazitarudiwa.
Hiyo tunawahakikishia, na rais ana nia hiyo. Ikaja sheria ya uchaguzi. Sheria hii ya uchaguzi ni kuhakikishia Chadema, ACT, CUF, TLP, NCCR na Watanzania kwa ujumla kwamba tutajitahidi kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki na uwazi. Ndio lengo la sheria hizi zilizopelekwa bungeni. Kwa hiyo matokeo ya sheria hizi kupelekwa bungeni ni manunguniko yaliyokuwepo kwenye jamii, ni hofu iliyopo kwenye jamii kwamba yale yaliyotokea 19 na yaliyotokea 20, kasoro zilizokuwepo hazitakuwepo tena. Lakini vile vile ni kujibu ile hoja ya Chadema ya kutuambia nendeni hadharani, ombeni radhi kwa kuvuruga mambo. Kwasema kuna njia nzuri zaidi ya kuzungumza. Vitendo vinazungumza kwa sauti kuliko kusema. Tutapeleka sheria bungeni ya kuwahakikishia kwamba haya mambo hayatafanyika tena. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi hatujapeleka hoja yoyote katika kikao. Kwa mwaka mzima hatuna hoja CCM. Mwisho mwisho hapa tulipeleka hoja moja kama CCM. Kwenye vikao vya mwisho mwisho hivi tukawaambia wenzetu, jamani, si tulikubaliana na rais ameomba tutumie hii mikutano ya hadhara kujenga hoja, kunadi sera, tusitumie mikutano ya hadhara kukashifiana, kuzuliana, kukejeliana. Mbona wenzetu mnakwenda mbali kidogo? Wakati mwingine hata mnasahau kwamba aliyeleta mazungumzo haya ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano. Sema bana we, jifunzeni kuwa na ngozi ya mamba. Maanake ni kwamba sisi tunaendelea, ama haya mambo yanawaudhi, bahati mbaya. Jifunzeni kuwa na ngozi ya mamba. Hayo sio majibu ya kiungwana hayo. Sasa mazungumzo haya kwa hapo yalipofika yalikwama. Kwa nini yamekwama? Kwa sababu mbili, na hizi hazisemwi. Tangu mwezi Juni mwaka jana mpaka leo hatujakutana, ni kweli. Na hatujakutana kwa sababu zifuatazo. La kwanza, tuliwasihi wenzetu kwamba mikutano ya hadhara imeanza, tafadhalini tusitumie hii mikutano kukashifiana, kutukanana, kudhalilishana, na hasa kumdhalilisha kiongozi wa nchi. Hatukuomba jambo kubwa. Isemeni serikali, semeni mapungufu ya Chama cha Mapinduzi, lakini mambo ya kusimama kwenye mikutano ya hadhara, na wakati mwingine badala ya kusema rais, sema Samia bwana, yaani wanamtaja kama vile mtu wa kawaida kawaida hivi, Samia bwana. Sema basi tunawaomba, hebu hili tuliache, na nimewaambia majibu yao. Sasa mnakwendaje kwenye mazungumzo? Jana mmedhalilishwa, kiongozi wenu katukanwa, asubuhi mnakutana mnazungumza. Tulifanya hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mwisho tukasema hapa tutaonekana watu hovyo, kumbe hawa. Yaani tunatukanwa, tunakuja kwenye kikao, tunadhalilishwa, tunaendelea na kikao.
Tunadharauliwa, tunaendelea na kikao. Hata siku moja sijasikia neno samahani, tutajitahidi haya hayatafanyika, kwa lengo la kuimarisha maridhiano, umoja, mshikamano na kadhalika. Hamna. Lakini tukaendelea na mazungumzo kwa mwaka mzima. Inahitaji uvumilivu. Kuna wakati nilikwenda kwa rais na mwenyekiti wa chama, nikamwambia mwenyekiti, rais, naona kama haya mazungumzo magumu kidogo hivi. Akasema, nenda nao polepole, wewe nenda nao tu hivyo hivyo. Tukawa tunakwenda nao. Huyo ndio kiongozi, hana chuki, hana papara, hana nyongo, hana hasira. Na si kwamba haya yanayosemwa juu yake hasikii, anayasikia. Wangapi kati yenu mngeweza kuvumilia? Na madaraka mnayo, na vyeo mnavyo, na nguvu mnazo, Pangechimbika. Akaniambia, makamu, kaendelee na mazungumzo. Kila utakapokwama njoo nione, kila utakapokwama leta taarifa kwenye kamati kuu, tutafanya maamuzi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya mazungumzo kukwama hilo. Tungependa tuendelee na mazungumzo, lakini hatuwezi kuendelea na mazungumzo. Jioni tumedhalilishwa, kiongozi wetu ameshutumiwa na kudharauliwa, halafu asubuhi tunakaa tunakunywa chai tunazungumza. Haiwezekani. Na ndugu zangu, duniani kuwa na mazungumzo yakakwama, yakaendelea tena, yakakwama, yakaendelea tena. Kuna mazungumzo mengine yameendelea miaka na miaka na miaka. Mazungumzo mengine yameendelea miongo. Nendeni mkasome historia ya dunia. Haya mambo hayaishi mara moja. Ndugu zangu wa Chadema wanataka jambo wakilileta liishi hapo hapo. Lisipoisha wanatuambia inaonekana kama hamtuelewi. Sio hatuelewi, lakini sisi tuko serikalini, na serikali sio Rais Samia peke yake. Serikali ina vyombo vingi, ina taasisi. Rais anashauriwa, hawezi kuchukua maamuzi mwenyewe. Rais huyu sio mfalme. Rais amechaguliwa na watu. Sababu ya pili ya mazungumzo kukwama, sababu mbili zimefanya mazungumzo yakakwama. Sababu ya kwanza ni hilo. Sababu ya pili mazungumzo kukwama, Chadema, na lazima niseme ukweli, kile kikao kwa sehemu kubwa ilikuwa ni wao kuleta manunguniko yao, mambo yao yaliyowasibu, matatizo waliyoyapata, ili serikali ione namna ambavyo inaweza kusaidia kuyatatua. Lakini kwa namna mambo yalivyokuwa na kwenda, wakaona hapa ndio mahala pa kupatia kila kitu wanachokitaka katika nchi hii. Wakasema sasa tuzungumze habari ya katiba. Tukasema lakini katiba mbona sio jambo la CCM na Chadema? Ni jambo la Watanzania wote, vyama vyote, jamii yote, makundi yote. Haliwezi kuwa letu. Wakasema inaonekana ninyi hamjitambui. Hehe, kwa vipi? Asema hapa kuna vyama viwili tu, kuna CCM na Chadema basi. Kwa hiyo tukikubaliana sisi, wengine watafuata. Sasa mnasemaje? Toeni maoni. Wanasema kwanza mazungumzo haya lazima kwanza yaanze na CCM na Chadema. Wengine sema wengine watakuja baadaye. Wameandika. Sisemi haya mambo kutoka kichwani, ni mambo yameandikwa. Pili, Katika kuandaa katiba ya nchi lazima nafasi ya rais iondolewe. Unayeyusha nafasi ya rais. Hebu niambieni, duniani wapi katiba imetungwa na rais hana nafasi? Basi huyo atakuwa si rais. Tatu, wakasema lazima kupunguza sana nafasi ya serikali, sio tu ya rais na ya serikali. Wakatengeneza orodha ya watu ambao wanaweza kuwekwa humu ndani. Chukua wazito wawili, CCM na Chadema, alafu baada ya pale vyama vingine chukua watu wawili wawili, mmoja mmoja inatosha. Viongozi wa dini wawili watatu hivi. Na nafasi ya serikali, sema nafasi ya serikali punguzeni sana, haina haja. La nne, katika mazungumzo yetu ya katiba lazima tutambue umuhimu wa kuwa na serikali tatu. Tukasema bahati mbaya haya yote hatuyakubali, lakini kwa sababu mmetuandikia, mmejenga hoja kwa maandishi, tupeni kipindi cha wiki moja mbili tatu hivi, na sisi tutakuja na majibu. Tukakaa kwenye mazungumzo, sisi wana CCM tunajibu hoja moja baada ya jingine, hoja moja baada ya jingine. Tukasema sasa tuko tayari kujibu hoja zenu kuhusu katiba. Kikao chao cha kuwasilisha hoja yao ya katiba ilikuwa nadhani mwezi Februari mwaka jana, na sisi mwezi nadhani wa 4 au wa 5 tukakutana kutoa hoja zetu. Walipozisoma zile hoja, tumekataa kila kitu cha kwao, wakasema inaonekana ninyi hamna nia njema, hamna kitu hapa. Sema kwani lazima tukubaliane na yenu tu? Kwani sisi hatuna haki ya kusikilizwa? Basi kila mtakacholeta tu sawa. Lakini vile vile hili swala la katiba sisi tunaona haliwezi kuwa swala la Chadema na CCM. Na wenzetu wakisikia huko nje, vyama vingine, taasisi za kidini, taasisi za kiraia, vyombo vya kisheria, kwamba shughuli hii inafanywa na watu wawili na vyama viwili tu, watasema inakuwaje? Sio sawa. Hata nilipokwenda kwenye baraza la vyama, mimi nimekwenda kama mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi kwenye baraza la vyama, huwa nahudhuria vikao vya baraza la vyama. Nimekwenda kwenye kikao cha TCD, kituo cha demokrasia. Kituo hiki kinakusanya vyama vyote ambavyo vina wawakilishi kwenye vyombo vya uwakilishi wa bunge na baraza la madiwani. Wale wenzangu wa vyama vingine wanauliza, hivi ninyi mbona mmejipa madaraka makubwa sana? Mbona mnakaa na Chadema peke yao kuzungumza tu? Hivi mnatuonaje sisi wengine? Najaribu kuwafahamisha kwamba nia ya kiongozi wetu ilikuwa ni njema ya kuleta umoja, mshikamano. Na wale wakatukasirikia, na Chadema nao sasa wametukasirikia. Kwa hiyo huku tumekasirikiwa na huku tumekasirikiwa. Tukaambia Chadema, mimi nadhani ili jambo la katiba, hebu tutafute muda tuangalie namna nzuri. Liko lingine ambalo nitapenda kulisema. Ninyi ni mashahidi. Mwanzoni kabisa msimamo wa CCM ulikuwa ni kwamba CCM Inaamini kwamba wakati huu si wakati mwafaka wa shughuli za katiba. Kweli si kweli? Tulisema hivyo, tulitoa msimamo huo. Hata rais na mwenyekiti wetu alisema hivyo kwamba jamani, sasa hivi tushughulike na mambo mengine, katiba itakuja tu, tutakuwa na muda, tutakaa, tutajipanga, tutatengeneza katiba nzuri kwa ajili ya nchi yetu. Wala Tanzania sio nchi pekee ambayo kila wakati kuna katiba, kuna katiba, kuna katiba. Ziko nchi zina miaka 400, zina miaka 200, zina miaka 50 na hawana makatiba kama sisi tunavyofanya kila miaka 10 madai ya katiba. Wenzetu wa Chadema wakasema tunaomba, na vyama vingine tunaomba basi na ninyi mseme kwamba mnakubali umuhimu wa kuwepo na katiba mpya. Hilo jambo halikuwa rahisi kwa Chama cha Mapinduzi kubadili msimamo, lakini kwa sababu wenzetu wametushawishi kwenye vikao na wengine kwenye mabaraza la vyama na TCD na sehemu nyingine, tukaenda kamati kuu, tukaenda halmashauri kuu. Ninyi ni mashahidi, halmashauri kuu ikatoa kauli ikasema Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono umuhimu wa kuwepo kwa katiba. Lini katiba itakuwepo? Hii ni hoja ambayo ni ya mjadala, tutajadiliana. Sasa tuende kwenye katiba. Ninyi ni mashahidi, mchakato wa katiba kwenye nchi yoyote sio mwaka mmoja, sio miaka miwili. Mliona ule ambao tuliufanya ulianza mwaka 2010 ukaisha bungeni 2014. 2014. Kusanya maoni, inachakatwa, peleka kwenye vikao, peleka kwenye kamati mbalimbali, hatimaye waraka unatengenezwa, sheria inapelekwa bungeni, taarifa zinapelekwa, bunge la katiba linaundwa na kadhalika na kadhalika. Hata ule mwaka 2014 si tulikuwa na ile katiba iliyopita bungeni, inaitwa nini? Katiba pendekezwa, ikapelekwa bungeni ikapita. Wakati tunataka kupitisha ile katiba, kulikuwa na chombo kinaitwa Ukawa, mnakumbuka? Wakatoka nje. Kilichowatoa, kwa nini hamkubali serikali tatu? Wakatoka nje. Bunge likakaa likapitisha ile katiba pendekezwa. Baadaye, na hili ni vizuri niliseme, baadaye vyama vya vilivyokuwa Ukawa wakanifuata mimi, nilikuwa katibu mkuu wa chama, wakaniambia, katibu mkuu, tunafikiri tunakwenda kwenye uchaguzi, inavyoonekana katiba hii haitapata nafasi ya kupigiwa kura ili iwe katiba. Tunaomba kuwe na mabadiliko madogo yatakayoruhusu mambo ya uchaguzi kwenda vizuri. Mimi nilikuwa na hiari ya kuambia, si mmetoka kwa hiari yenu, sasa mnakuja kuniambia tukae tena, kwa nini tukae? Nikamwambia hapana, ngoja nizungumze na mwenyekiti wangu. Nikazungumza na mwenyekiti Rais Kikwete, tulikuwa Dodoma. Nikamwambia Ukawa wanataka tuje tuzungumze kwamba inaonekana katiba hii inawezekana isifikie mwisho na kura isipigwe ya maoni. Kwa hiyo ndugu zetu wanapendekeza tukae tufanye marekebisho madogo yatakayokidhi haja ya uchaguzi. Rais akasema walete. Tukaenda Ikulu Dodoma mjini pale, wote tukakaa pale. Ehe, mnasemaje?
Sema tunafikiri kuna haja ya kukaa na kuanza kuzungumza, tufanye mabadiliko madogo. Rais akasema sawa, na alikuwa muungwana, na ili kujihakikishia akasema kila aliyoko kwenye chumba hiki asitoke bila kusema, lazima aseme, nataka nisikie sauti yake na kauli yake. Kila mmoja akasema. Tumetoka pale, mimi kama mratibu tukapeleka taarifa, tukatoa hoja, tukakaa kikao cha kwanza, cha pili, baadaye ndugu zetu wa Chadema wakajitoa. Leo hivi tunavyozungumza leo, nimewasikia mara nyingi sana wanazungumza, wanataka mabadiliko madogo kwenye katiba kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya uchaguzi wa 19, 24 na 25. Yale mabadiliko madogo waliyakataa wao, haya wanaedai wao. Kwa hiyo yao ni yao, yetu ni yao, haki yao ni haki yao, haki yetu ni haki yao. Sasa tuna haki gani? Hatuna. Kuna kitu kinaitwa minimum reform, yani mageuzi madogo kwenye katiba. Lakini tukawaambia si kuna sheria zimepelekwa bungeni, kuna sheria imepelekwa bungeni inaitwa sheria ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Kuna sheria ya tume ya uchaguzi na kuna mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Lengo lake ni kuboresha mazingira ya uchaguzi 24 25. Anasema hapana, sio sawa, lazima tufanye mabadiliko kwenye katiba. Sema hapana, miswada iko bungeni, haiwezi kuondolewa, ila itatolewa nafasi watu kusikilizwa maoni yao, watakavyotoa maoni. Yaliyofuata ni yepi pale bungeni? Chadema na wadau wengine walikuwa na maoni juu ya sheria hizi zilizopelekwa bungeni mwanzo, na nataka watu wengine wakumbuke. Walisema hivi, huwa ninyi CCM mna utaratibu wa kupeleka mambo makubwa kwa hati ya dharura. Sheria mtakazopeleka bungeni zinazohusiana na uchaguzi, tume ya uchaguzi, lazima ziende kwenye mchakato wa kawaida, sio kwa hati ya dharura. CCM na serikali yake ikasema sawa, hatutapeleka kwenye hati ya dharura, tutafuata taratibu zote. Mwezi wa 11 mwaka jana sheria ikasomwa mara ya kwanza, mara ya pili na juzi mara ya tatu. Kwa hiyo maoni ya wenzetu tumeyakubali, hakuna hati ya dharura, tumekubali. Wadau wengine na Chadema hawakuamini kwamba bunge litatoa nafasi ya kutosha kwa wadau mbalimbali kuja kutoa maoni yao kwenye kamati ya bunge ya Katiba, Sheria na Utawala Bora. Wao waliamini tutapeleka bungeni, kamati itasikiliza kwa masaa 4 au siku moja, baada ya hapo tutapitisha. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, kamati ya bunge imetoa nafasi ya kusikiliza wadau kwa jambo ambalo linahusu taifa hili kwa siku 4 mfululizo. Mara nyingi bunge linatoa nafasi siku moja, siku moja. Lakini bunge hili kwa kujua umuhimu, kwa kujua manunguniko yaliyokuwepo, kwa kujua hofu zilizokuwepo za 19 na 20, asema tuwasikilize mpaka kila mtu aseme maoni aliyonayo. Kwa hiyo kwa siku 4 mfululizo Kamati ya Katiba, Sheria na Utawala Bora imeketi Dodoma, inasikiliza wadau mbalimbali, watu binafsi na wadau. Jumla ya waliosikilizwa haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hii 1700. 1700. Kwa kawaida wanakwenda makundi mawili, matatu, makundi manane, kikao kinafungwa. Wabunge walikuwa wanawasikiliza wenzao mpaka usiku ili kupata maoni, kuwa na uhakika hisia za Watanzania katika makundi yao mbalimbali, vyama mbalimbali, vikundi vya kijamii, wanasemaje? 1700. Baada ya hapo yale maoni yakachakatwa, bunge likaanza mjadala. Bunge limejadili hoja zinazohusiana na uchaguzi na tume. Si mara nyingi bunge linajadili jambo moja kwa siku nne. Wabunge wakapewa nafasi ya kujadili hili jambo kwa siku nne. Wakajadili kwa siku nne. Chadema wamefanyaje? Chadema wamefanya mambo manne kwa mpigo. La kwanza, wamesema kwamba miswada yote iondolewe bungeni. Yote. Pili, tutafute mabadiliko madogo ya katiba. Tatu, wakapanga, na ninyi watu wa Dar es Salaam mnajua waliandamana, sio? Lakini wanaandamana wakati bunge halijakaa, kamati haijakaa, maoni hayajasikilizwa, watu hawajaja kutoa maoni yao, wadau mbalimbali, wao wanaandamana. Sisi wengine tukazungumza nao, jamani, si msubiri, mkiona yale mnayoyataka hayajawa andamaneni, lakini hata hatujaanza kazi mnaandamana. Sema ngojeni kidogo tuwatie kashikashi kidogo. Sasa wanafanya mambo mengi kwa mpigo. Lakini sio hivyo. Wamesema tuondoe miswada. Hapo hapo wamesema wanataka mabadiliko madogo. Hapo hapo wanaandamana. Hapo hapo wamewatuma viongozi wao wa chama BAWACHA na BAVICHA kwenda kutoa maoni bungeni. Hiyo sio mvurugano huo. Tunasema toa miswada bungeni, lakini tunakuja kutoa maoni. Sasa tukitoa mtatoaje maoni? Toa miswada bungeni, tutakuja kutoa maoni, lakini vile vile tutaandamana. Toa miswada bungeni, leta sheria mpya ya maboresho ya mabadiliko madogo madogo, tutaandamana na watu wetu watakuja kutoa maoni. Sasa tushike lipi? Mko wapi? Mko kwenye kutoa maoni, mko kwenye kupinga, mko kwenye kutaka maboresho madogo madogo, au mko wapi? Mimi nishawaambia kwamba ndugu zangu hawa walitaka maboresho madogo madogo 2014 mwezi wa 8 pale Dodoma, tukakubali. Baadaye wakatoka. Na ndugu zangu wa chama cha upinzani cha Chadema, marafiki zangu, wana kauli wanayopenda sana kuisema. Sasa sijui Watanzania wanaonaje, inawezekana ni kweli. Wanasema hivi, wao ni chama kikuu cha upinzani.
Lakini hapa kuna mawili. La kwanza, kulikuwa na NCCR zamani, ilikuwa chama kikuu cha upinzani. Kulikuwa na CUF, walikuwa chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo na wao wakisema ni chama kikuu cha upinzani sawa, ila ukiwa mkubwa chama kikuu cha upinzani inakwenda na dhamana vile vile, dhamana ya uvumilivu, dhamana ya kusikiliza wenzako, dhamana ya kupata nafasi kuona wenzako nao wana maoni gani na kadhalika. Sawa, chama kikuu cha upinzani, lakini basi ukuu wako, kitu gani kinatufanya sisi CCM na serikali yetu au rais, ni kwamba sisi ndio chama kilichoko madarakani. Tunafanya vitu vingine ambavyo wana CCM wengine au Watanzania wengine wanasema, mbona mnajinyenyekeza sana? Sio kujinyenyekeza, ukubwa ndio huo. Wakati mwingine ukubwa unadai uwe mnyenyekevu, ndio dhamana hiyo uliopewa. Sasa kwa wale waliokwenda kutoa maoni, walitoa maoni gani na je, yamezingatiwa au hayakuzingatiwa? Ninyi wote mashahidi kwamba moja ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana ni kwamba tume hii lazima iitwe tume huru ya uchaguzi. Bunge limeridhia, sasa haitwi tena tume ya uchaguzi, ni tume huru ya uchaguzi. Na nitaeleza, maanake wanaweza kusema tume hii ni tume huru kwa jina, sio kwa vitendo, sio kwa muundo. Kwa hiyo tume yetu sasa imebadilika, inaitwa tume huru ya uchaguzi. Pili, imesema rais asiteue wajumbe wa tume. Serikali imeridhia rais hatateua wajumbe wa tume. Ampigi makofi, hamtaki. Nataka aendelee kuteua. Rais hateui. Tutakuwa na kamati na watu wataomba. Kwa hiyo hiyo nayo imeridhiwa. Lakini sheria ikasema mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ataendelea kuteuliwa na rais. Lo, kelele zikawa nyingi sana. Tuliwaambia hawa hawana nia njema, wanataka kuweka watu wao. Si mmeona? Huu ni ujanja tu. Rais akishaweka mwenyekiti na makamu, kuna tume gani hapo? Kwa hiyo mnasemaje? Wadau waliokuja kutoa maoni yao 1700 wakasema sisi maoni yetu rais apendekezewe majina, asiteue yeye. Rais akasema shari ya nini? Sawa. Kwa hiyo majina yatapendekezwa kwa rais na rais atateua baada ya mapendekezo yale kupelekwa. Na katika wale wajumbe watakaopendekezwa watapendekezwa wajumbe 9, na kati ya hao rais atateua 5. Na kwa shughuli hizi sehemu kubwa chombo kinachoteua kina majaji, watu wazito, kina wenye viti wa Tume ya Haki za Binadamu na watu ambao wana hadhi katika jamii. Hivi tusipowaamini hawa watu wanaoteua, majaji, wenye viti wa tume na kadhalika na kadhalika, hivi tunatarajia huyo mtu atakayeteua awe malaika?
atoke mbinguni. Haiwezekani, watakuwa Watanzania hawa hawa tu. Inatafutwa namna ambayo rais asiwepo, jaji asiwepo, mwenyekiti wa tume asiwepo, tafuta watu wengine kabisa. Kama vile sijui tunaenda kumchukua nani huko ndio aje amue. Ndugu zanguni, na nitawapa mifano hapa. Duniani hakuna mahali ambapo kiongozi wa nchi hashiriki kwenye shughuli za uendeshaji wa serikali na uendeshaji wa tume. Hakuna. Anaweza akagawa madaraka yake, lakini hawezi akaachia madaraka yake moja kwa moja. Hamna. Kwa hiyo wakasema rais asiteue mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Sasa uamuzi wa bunge wakasema sawa, tumekubali. Rais hatateua moja kwa moja. Rais atapelekewa majina, na kati ya hayo majina atateua mwenyekiti. Mwenyekiti akitoka bara, makamu mwenyekiti atatoka upande wa pili wa muungano. Akitoka upande wa pili wa muungano atatoka bara. Lakini atapendekezewa majina. Yote hii nini? Kujenga umoja, mshikamano, utulivu kwenye taifa letu. Sasa niwape mfano. Ziko nchi ambazo sisi tuko kwenye kikundi kimoja cha Jumuiya ya Madola. Wao wanafanyaje? Kwa sababu haya mambo hatufanyi wenyewe. Afrika Kusini kuna kamati inaundwa, inapendekeza majina, inapeleka kwenye kamati ya wabunge, inatoka pale inaenda bungeni, ikitoka bungeni inaenda kwa rais. Hatimaye anayeamua anasema sawa, mwenyekiti huyu sawa, rais Afrika Kusini. Tume huru ya uchaguzi itapita kote itakapopita, hatimaye rais. Juzi juzi hapa miaka michache iliyopita, rais alimuondoa mwenyekiti wa tume bila kushauriana na mtu. Kwa nini? Kwa sababu ya masuala ya kimaadili na masuala ya kifedha, kamuondoa. Kuna nchi ya Ghana inasifika sana kwa demokrasia na uhuru wa kuchaguana. Rais anashauriana na baraza la ushauri na rais. Baraza la ushauri ni watu walioko serikalini. Akishashauriana nao, tume inaundwa. Rais wetu hana baraza la ushauri. Amesema kutakuwa na kamati pale, itapendekeza majina 9, atateua matano, atapendekeza matano, atateua wawili. Sasa mnataka demokrasia gani zaidi ya hapo? Kenya inasifika sana kwa kuwa na katiba nzuri. Kutakuwa na kamati ya usaili kama tutakavyokuwa na sisi na kamati ya usaili. Na sisi tutakuwa na kamati ya usaili, watu wataomba, wakishaomba itakwenda kwenye kamati nyingine, baada ya hapo itapelekwa kwa rais. Kwa hiyo rais si wa kwanza na wa mwisho, lakini yeye atapokea maoni kutoka kwenye kamati. Kenya nayo wana kamati ya usaili, kitoka pale inaenda bungeni, kitoka bungeni inakwenda kwa rais. Rais ni mwisho. Lakini ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Tusifikiri kwamba chombo pekee cha kumfanya mtu ashinde uchaguzi ni tume. Uchaguzi si tume tu. Uchaguzi ni sera. Uchaguzi ni kujipanga. Uchaguzi ni kujieleza. Uchaguzi ni kusikiliza watu. Uchaguzi ni kuwa na muundo mzuri wa uchaguzi wewe mwenyewe kwenye chama chako. Unaweza kuwa na tume nzuri ya uchaguzi na matokeo yakawa ya hovyo usiyoyataka.
Sitaki kuitaja, kuna nchi jirani hapa, kuna watu wamepigania kuwa na tume huru miaka 20 wakapata, wamegombea mara 4 hawakupata, na wao ndio waliogombea hiyo tume huru, na ikawa tume huru huru kweli wanavyoiona inavyotakiwa kuwa. Hawakuingia madarakani. Wale walioitengeneza hiyo tume, waliotengeneza hiyo tume huru na katiba huru, sasa wanasema katiba hii haina maana, ifute. Wale walioingizwa na katiba baadaye nao wakashindwa, nao wakasema katiba hii haina maana. Kwa hiyo aliyeshinda anasema katiba haina maana, aliyeshindwa naye anasema katiba haina maana. Sasa sio katiba tu. Nigeria baada ya wanajeshi kuondoka madarakani walitengeneza katiba mpya 1999, na kwa sehemu kubwa walienda kuchukua katiba ya Marekani ilivyokaa. Tume ya uchaguzi ya rais inateuliwa na rais kwa kushauriana na baraza la ushauri. Baraza la ushauri ni nani? Rais mwenyekiti, makamu mwenyekiti ni makamu wa rais, wajumbe wengine marais wastaafu. Ikoje hapo? Wakuu wa mikoa kina Chalamila wangekuwepo mule ndani, mwanasheria mkuu, waziri wa sheria. Nani yuko nje ya mfumo anaingia pale? Kuna mtu anatoka nje ya mfumo? Hao ndio wanateua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na tume, na uchaguzi unafanywa na matokeo yanatangazwa na watu wanakubali. Hapa tunatafuta malaika wa kuja kuongoza tume. Kila utakachofanya unaambiwa kina kasoro. Hivi mnavyoona yote tuliyokubali, watasema hamna kitu hapa. Hivi mmesikia wameandaa maandamano, sio? Mwanza, Mbeya, Arusha. Na mimi nawasaidia kutangaza kama watu wengine hamjasikia. Wanakwenda kueleza kwamba haya yaliyopitishwa na CCM kule bungeni hamna kitu. Zambia, bunge na rais, hatimaye rais, tume inateuliwa. Na tume hiyo hiyo ndio iliyomuingiza rais aliyoko madarakani sasa hivi. Tume hiyo hiyo ndio iliyomwangusha rais aliyotoka, ambayo tume hiyo hiyo ilikuwa ni tume yake. Tume si kila kitu. Namibia, kamati ambayo inatengenezwa, baada ya pale anayeteua rais. Kuna nchi inaitwa Mauritius. Hizi zote ninazozitaja ni nchi za Jumuiya ya Madola. Rais anashauriana na watu wawili tu, anashauriana na waziri mkuu na kiongozi wa upinzani bungeni, hakuna mtu mwingine. Wakishakubaliana anateuliwa. India wana mkurugenzi na wana makamishna. Nani anateua? Waziri mkuu na baraza lake la mawaziri. Kwisha, imekwisha. Yaani Rais Samia akae na baraza lake la mawaziri, tengeneza orodha, wateue. Si moto utawaka hapa. Nasema baraza la mawaziri limekaa Ikulu Dar es Salaam au Dodoma Chamwino, na rais ameteua wafuatao. Nasema mnaona maigizo.
Siku hizi kuna kitu kinaitwa maigizo, lakini niseme yafuatayo. Hawa waliokwenda kutoa maoni yao 1700 wamekwenda bungeni wakatoa maoni. Mwanzo sheria ilikuwa inasema kwamba mkurugenzi wa uchaguzi atakuwa katibu wa kamati ya usaili. Wengi wakatoa maoni kwamba si vizuri mkurugenzi akawa ndio katibu wa kamati ya usaili. Kwa nini? Kwa sababu hawa watakapokuja kuwa wajumbe wa tume watakuwa mabosi wake, watakuwa juu yake. Kwa hiyo tuiondoe. Bunge limesema sawa, tumekubali. Kwa hiyo yule mkurugenzi hatakuwa tena katibu wa kamati ya usaili, atatafuta mtu mwingine. Maoni mengine yaliyotolewa, wakurugenzi wakuu wa wilaya, mna wakurugenzi wenu hapa na wenye viti wa halmashauri, hawatakiwi kabisa kusikika, sababu wanaambiwa watapendelea. Naambiwa hawa ni yena yena hawa. Simesikia hiyo habari? Naambiwa yena yena hawa wasiwe wasimamizi wa uchaguzi. Bunge limekubali, limesema hivi, wasimamizi wa uchaguzi watakuwa watumishi wa umma waandamizi. Mtu atateuliwa kwa sifa za uadilifu, kwa sifa za uhodari wa kazi na uaminifu. Sasa mnataka nini tena? Tufanyeje ndugu wa Tanzania? Hoja nyingine ikatolewa, tume isiombeombe fedha, tume iwe na bajeti yake na fedha zitolewe. Bunge limesema sawa, tumekubali. Tume itapata fedha kutoka kwenye mfuko mkuu wa serikali, watapewa, watajua wenyewe watakavyotumia fedha zao. Sasa kuna shida hapa nchini, kila unalofanya halina kheri ndani yake, lakini vizuri haya mambo tukawaeleza. Maoni mengine yakatolewa. Unajua siku hizi kuna watu wanapita bila kupingwa. Tunafikiri ni vizuri wanaopita bila kupingwa wapigiwe kura ya ndio au hapana. Bunge likasema sawa, tumekubali. Nauliza, kwa nini tuwapigie kura tupoteze hela? Wasema kuna watu wengine wanafanya ujanja ujanja kupita bila kupingwa. Wapigiwe kura tujue kama kweli wanakubalika. Bunge linasema sawa, tutapiga kura ya ndio au hapana. Na kuna nchi zingine ambayo wala sio jumuiya ya madola, lakini hatimaye rais naye ana kauli. Korea ya Kusini, tume ina watu 9, rais ana watatu, bunge linateua watatu, jaji mkuu anateua watatu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo rais unamwacha moja kwa moja, haipo. Hasa ndugu zangu, mkiwasikiliza wenzetu wa vyama vingine na hasa ndugu zangu wa Chadema ambao nimekuwa nao mazungumzo, hofu yao kubwa 19 20, uchaguzi wa serikali za mitaa uliokuwa 2019 na 2020. Nimemsikia rais mara kadhaa akisema tutazishughulikia na kuzisahihisha kasoro zilizojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Amewaahidi Watanzania asingependa nchi hii ivurugike, asingependa amani ivurugike. Ndio maana sheria hizi zikapelekwa bungeni. Ndio maana hoja zote zilizotolewa asilimia kubwa zimekubaliwa, pamoja na rais kuteteua wenye viti na makamu wenye viti. Mimi nimekaa na wenzangu wa Chadema na vyama vingine, nimewauliza, ukiondoa uchaguzi wa 2019 na 20, sio Chadema tu, nimekaa na viongozi wa dini wengi sana katika makundi yao, Nimekaa na taasisi mbalimbali zingine, nimeshauriana nao, tumewasikiliza. Nimewaambia ukiondoa chaguzi ya 19 na 20, je, huko nyuma? Sema huko nyuma hakuna shida. Kwa nini? Sema tulikuwa tunapita. Sheria ya 95 mpaka 15 iliyokuwa inasimamia uchaguzi Tanzania ndio iliyowafanya wapinzani wakawa na idadi ifuatayo. Kufikia 2015 wapinzani walikuwa ni 115 bungeni. Hiyo ndiyo sheria ya ambayo wao wanaiponda, ndio iliyowafikisha wakafika 115. 30% ya wabunge, hii sheria wanayolalamikia ndio iliwapeleka huko. Tulipoanza walikuwa wachache, walikuwa wanne, wakafika 40, wakafika 60, wakaenda 80, wakafika 115. Madiwani wapinzani 27% kufika 2015. CCM tulikuwa na madiwani 3904, wapinzani walikuwa na 1446. Kufikia 2015 wabunge Chadema 71, CUF 42, ACT 1 na NCCR 1. Sheria hiyo ndio iliwafikisha huko. Sheria hii tuliyoitunga jana juzi ni bora kuliko hiyo iliyowafikisha huko, lakini bado wanasema haifai. Ile ya 2015 wanasema ile afadhali. Je, hii ya sasa nilifikiri wangesema hii barabara hii itatupeleka mbali zaidi. Wasema hii haifai. Sasa turudi basi kule ambako mlikuwa mnapaamini. Hivyo hivyo na vijiji na vitongoji. CCM imepata 2900, wapinzani 2500. Vitongoji 54,000 CCM, karibu 15,000 wapinzani, na kadhalika na kadhalika. Sheria ya wakati huo ndiyo iliyotoa matokeo haya. Sheria ya sasa ni bora kwa muundo, kwa maudhui, kwa malengo, kwa dhamira. Sijui mnanielewa. Tumie nafasi hii kuwasihi ndugu zangu wa Chadema waungane na Watanzania, waachane na maandamano, waangalie dhamira ya rais, waangalie utashi wa rais. Hivi rais na baraza lake la mawaziri wasingepeleka hii sheria mpya ya uchaguzi, kwani nani angemlazimisha? Sawa, ingekuwa sio vizuri, labda kungekuwa na maandamano hivyo hivyo, lakini rais akaona busara ilimuongoza, akasema hapana, hebu ili tuende pamoja, na mimi ndio mtetezi mkuu wa maridhiano na ustahimilivu, hebu tupeleke hizi sheria bungeni. Na kila hoja aliyopelekewa, aliyoambiwa kwamba haya ndiyo maoni yaliyotolewa na wadau, akasema sawa, nakubali. Sasa niwasihi ndugu zangu wa Tanzania, niwasihi sana, tujipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, tujipange kwa uchaguzi mkuu. Sheria hii sheria nzuri, bora kuliko sheria yoyote iliyowahi kuwepo katika historia ya nchi yetu. Inakidhi mahitaji na matakwa ya nchi za Jumuiya ya Madola.
Inakidhi mahitaji ya nchi za Kiafrika, Umoja wa Afrika. Inakidhi vile vile mahitaji ya nchi za kusini mwa Afrika ambao sisi ni wanachama. Hakuna tume ya miujiza itakayokuwepo zaidi ya tume kama hii. Kila jambo tutakalolifanya lazima litakuwa na kasoro moja au mbili. Hakuna jambo lililo sahihi moja kwa moja. Kwani Chadema wao hawana kasoro? Si wanazo? Sasa mimi nawaambia ninyi chama kikuu cha upinzani, basi na ukuu wenu nao vile vile, hebu basi na uwe na ustahimilivu kidogo na ungwana kidogo, na kuwasikiliza na wenzenu kidogo, na muone nia njema iliyoko katika Chama cha Mapinduzi, kwa rais, lakini vile vile kwa serikali yake. Ndugu zangu, nimezungumza kidogo kwa kirefu, lakini nadhani ni muhimu tukatoa ufafanuzi huu mkaelewa, lakini vile vile na Watanzania wenzangu wakaelewa. Ni matumaini yangu kwamba haya mawili yameeleweka. Moja la maridhiano, lakini la pili la haya mambo ya migongano ya katiba na hizi sheria zilizopelekwa bungeni. Niwahakikishie rais ana nia njema. Rais ana dhamira njema. Rais ana makusudio mema kwa taifa hili. Haiwezekani ahangaike na ujenzi wa taifa na uongozi halafu aone tunakwenda kwenye uchaguzi tumevurugana. Hatakubali. Na haya niliyosema hapa, kila lililotolewa amekubali, kila lililosemwa amekubali. Mama, tunakuvua madaraka kidogo, akasema ondoweni. Tunakupunguzia mamlaka, sawa. Hutateua wenye viti, sawa. Makamu vile vile hutamteua, sawa, tutakupendekezea. Ni wasihi wa Tanzania tushikamane, tudumishe amani na umoja. Ni kweli yako matatizo mengi ya kiuchumi, yako matatizo mengi ya kijamii, lakini yanashughulikiwa kwa kadri ya uwezo wa nchi yetu. Tukigeuza kila tatizo ni jambo kubwa linahitaji kushughulikiwa, na lisiposhughulikiwa basi lazima tusukumane, tupigane, tupambane, litakuwa sio sawa. Sasa hivi rafiki zetu wa Chadema wameongeza agenda nyingine, sema hali ngumu ya maisha. Kwani wana CCM hawana hali ngumu ya maisha? Anayo, kila mtu ana hali ngumu ya maisha. Rais huyu huyu wameshasahau mwaka jana alikuwa anatoa shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ruzuku ya mafuta, kwa sababu mafuta ndiyo yanayofanya vitu vipande bei. Rais akaamua bilioni 100, bilioni 100, bilioni 100. Mbona hilo hawalisemi? Kila siku rais anakaa na baraza lake la mawaziri kuona hatua zinazoweza kuchukuliwa kuhusu masuala mbalimbali. Na huu ugumu wa maisha huko Tanzania tu, kwingine haupo. Agenda yao kubwa katiba, ugumu wa maisha na mambo mengine ni binzari. Ni nini? Binzari ya kukoleza nini? Hiyo agenda ya katiba. Maisha magumu, umeme haupo na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu, nataka niwashukuru sana kwa kunisikiliza.